Kwa kuwa nilizungumza hoja yangu ya hofu yangu ya aina za chanjo na teknolojia iliyo nyuma ya chanjo hiyo, kwa hiyo nilikusudia kumwondolea Mheshimiwa Waziri shilingi nisipopata maelezo ya kutosha, kwa sababu kuna nchi jirani ambayo siwezi kuitaja kwa sababu ya mahusiano yetu ya kidiplomasia ambayo watu wake watatu baada ya kuchanjwa tu wamefariki. Na kuna nchi nyingine pia ambayo iko Mashariki ya Kati ambayo watu wanakufa sana sana kwa sasa hivi mpaka wanakosa kuni za kuchomea, lakini taarifa ya daktari mmoja anaitwa Gupta inaonyesha wanaokufa sana ni wale waliochanjwa. Na kwa sababu Mheshimiwa Waziri amezungumza kwamba swala hilo linafanyiwa kazi na maprofesa wetu, naomba nisimuondolee shilingi, nisubiri mpaka taarifa ya maprofesa wetu. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Noah Lembris.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nilikuwa naomba ufafanuzi kwenye eneo la deni la MSD serikali kulichukua, kwa sababu wakati waziri anawind up hapa kutoa majibu hajachukulia uzito juu ya ukosefu wa madawa kwenye hospitali zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nazungumza hili kwa sababu mwaka 2019-20 ruzuku ya madawa haikutolewa kabisa kwenye mfano kwenye halmashauri yangu ya Arusha DC. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, jinsi ambavyo waziri amejizatiti na swala hili hajaonyesha kama yuko serious katika swala hili. Kwa hiyo naomba kama hata nijibu vizuri Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini serikali isichukue hili deni ikaondoa kwenye zahanati, vituo vya afya na hata mpaka kwenye hospitali za mkoa, badala ya kuendelea kusema italipa kidogo kidogo, hatimaye wananchi wanaendelea kuteseka na kilio na maombolezo kwa wakina mama na watoto na wajawazito. Naomba kama hata nijibu vizuri, nitashika shilingi ya mshahara wake Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Dr. Mollel, ufafanuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimuombe kaka yangu Lembris amwachie Mheshimiwa Waziri shilingi yake kwa sababu kwanza utaona Mheshimiwa Waziri ameonyesha kwanza kilichotokea mwanzoni kwamba serikali imetoa fedha nyingi sana kweli kwenye ili eneo la dawa, nyingi sana. Lakini palipokuwa panafanywa tracing, maanake ukitoa dawa nyingi sana kuna pasenti ambazo ni zile zinazokwenda kwenye wale wagonjwa ambao wanatibiwa bure, lakini kuna pasenti ambazo zinauzwa. Lakini serikali ilipokuwa ina trace kwenye mfumo huo hizo dawa ilikuta hazionekani. Ndipo serikali ikasema ni lazima wizara ijielekeze, ije na sababu ni kwa nini dawa hazionekani kwenye mfumo. Mheshimiwa Waziri aliunda timu zikaenda mikoa yote, ikaja na ikaonyesha fedha ilitokana na nini na kulikuwepo na upotevu wa bilioni 26. Akaunda timu zikaenda wilaya zote na zimekuja na ripoti ambazo ndizo alizosema amekabidhi kwenye vyombo husika. Lakini mmeona hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Lembris, ni kwamba tukuahidi kitu kimoja, ni kwamba sasa structure ambayo tayari waziri ameshaziainisha kwa maana ya kujifunza kwenye mikoani na kujifunza kwenye ripoti zilizoko wilayani, kwa bilioni 80 ambazo rais amezitoa Mama Samia Suluhu na bilioni 43 ambazo amezitoa kwa ajili ya ununuzi wa dawa, zitaenda sasa kucapture kuhakikisha huo mfumo ambao ulikuwa unapoteza dawa hautakuwepo. Kwa hiyo dawa zitapatikana kwenye vituo na hata CHF itatekelezeka. Lakini tukubaliane na ukweli mmoja, madeni ambayo yanasemwa MSD inadai kwenye vituo vyetu inatokana na ubadhirifu. Nikuombe kaka yangu, vyombo vifanyie hilo jambo kazi, alafu tutarudi hapa tutakaposhindwa baadaye, baada ya vyombo vyote kufanya ili kutenda haki, tutakaposhindwa kutoa majibu baadaye utashika shilingi. Lakini kwa leo, kwa sababu jambo hilo liko kwenye process na structure zimezainishwa kuhakikisha dawa zote zina, na umeona ameelekeza hapa jinsi sio tu tutaenda kuchunguza dawa iko wapi, tutachunguza dawa ikidonge hadi kidonge na ni nani amekunywa, na hakika dawa zitapatikana. Kwa hiyo tunakuomba uweze kutuachia.
Mheshimiwa Constantine Kanyasu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Pia namshukuru kidogo Mheshimiwa Waziri amegusia suala la Wadi maalumu ya saratani katika hospitali ya rufaa ya Bugando. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo maelezo ya Mheshimiwa Waziri yako kwenye kitabu chake kikubwa, hospitali ile ilianza na kuhudumia wagonjwa 320 kwa mwaka. Leo inahudumia takriban wagonjwa 14,000 kwa mwaka. Lakini katika taarifa mbalimbali inaonyesha kwamba asilimia karibu 70 ya wagonjwa walioko Ocean Road wa saratani wanatoka mikoa ya kanda ya Ziwa. Mikoa ya kanda ya Ziwa ina population takriban milioni 20 ya population ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nimemsikiliza Mheshimiwa Waziri. Mahitaji ya kukamilisha wodi ya saratani ili kuepusha rufaa zinazokwenda Bugando ni bilioni 3 tu, lakini sijasikia commitment. Amezungumzia jambo ambalo kama vile halieleweki, kama vile litafikiriwa, kama vile halina umuhimu hivi. Nataka commitment ya waziri ya kupatikana bilioni 3 za kukamilisha wodi ya saratani ya Bugando. Na kama hakuna commitment, nashikilia shilingi ya waziri. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Sasa ngoja ikae vizuri kwa sababu swali linapaswa kuwa la kisera na nataka kuelewa vizuri. Maana yeye anazungumzia bilioni 3 mahususi kwamba zinahitajika kwenye hiyo hospitali. Sasa tusije tukachanganya mambo hapa. Kwenye bajeti yenu hilo jambo lipo, halipo? Yaani kwa sababu yeye anatakiwa kuuliza swali la jumla la kisera. Kwa hiyo uhitaji wa hizo huduma za wagonjwa wa saratani kwenye hospitali hizo za kanda ama hospitali hizo kubwa. Sasa yeye ametaja mfano mahususi kwa sababu anasema kitakwimu wagonjwa wengi wanatokea kanda ya Ziwa. Kwa hiyo uhitaji wa hiyo hospitali ya Bugando kuweza kutoa hiyo huduma kwa hao wagonjwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kaka yangu Kanyasu ameuliza swali muhimu sana, na tunatambua kwamba pale kwenye hospitali ya Bugando inatakiwa hizo bilioni 3 alizotaja ili kumaliza banka, lakini ni ukweli kwa ajili ya wagonjwa wa saratani. Lakini kwa bajeti hii kuna bilioni 1.8, lakini bunge hile lielewe kila mwaka kwenye hospitali hiyo ya Bugando serikali inapeleka pale bilioni 9.2 kila mwaka kwa ajili ya mishahara. Na pamoja na hiyo bilioni 1.8 ambayo sasa kwa bajeti hii imewekwa na imefikiriwa, wakimaliza hizo fedha ambazo ni bilioni 1.8 mapema, itafanyika reallocation baadaye kwa ajili ya kuwapa hela nyingine kwa mfumo ambao umetolewa na Wizara ya Fedha ili kuweza kumaliza hiyo kazi anayoisema. Na sio tu kusema kwamba waziri alichokifanya, Mheshimiwa Waziri alichokifanya, ameunda vile vile timu. Sio swala la kusema tutengeneze tu banka na kuhakikisha tunawatibu. Kuanza kutafuta source ni kwa nini wagonjwa wengi wanatokea kwenye hiyo kanda ya Ziwa, ili tuhakikishe kwamba hata kile kinachokuwa source kwa ajili kutokea wagonjwa tuweze kukijua na kuaddress. Kwa hiyo hiyo timu iko vizuri na kazi inafanyika. Kwa hiyo swala lako limekaa kwa mtindo huo, tunakuomba umwachie waziri shilingi yake.
Mheshimiwa Cecilia Pareso.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Sera yetu ya afya pamoja na mipango mbalimbali ya taifa na hasa ukizingatia mpango wa maendeleo ya taifa mwaka 2020-2021 inajielekeza kutoa huduma bora kwa watu wote, kwa maana ya Watanzania wote, na kupunguza vifo mbalimbali vinavyotokana na sababu mbalimbali. Mfano, vifo vya watoto wa chini ya umri wa miaka 5 ni watoto 312 kila siku wanafariki Tanzania. Jua linapochomoza na linapozama watoto 312 wanafariki. Lakini kuna vifo vinavyotokana na uzazi. Kati ya vizazi hai 100,000 kuna vifo 435. Sasa sababu ya vifo hivi vinatokana na mambo mengi, lakini kubwa ni uduni wa utoaji wa huduma za afya hapa nchini. Ninahitaji kupata commitment ya serikali na namna gani vifo hivi vinapungua na vinakwenda kuisha Kama sitaridhika na majibu ya serikali nitashika shilingi.
Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Dr. Mollel.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze dada yangu kwa kugusia eneo hilo nyeti ambalo sio tu nyeti, hata kwenye hotuba ya Rais alipokuja mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alilirudia mara tatu tena akapozi kuonyesha kwamba ni eneo muhimu sana. Kwa hiyo kwa kweli ni eneo nyeti, lakini Mheshimiwa mbunge mwenzangu, ndio maana utaona kwa bajeti hii imeongezeka bajeti kutoka bilioni 55 kwenye eneo hilo kwenda bilioni 63. Lakini ukisikia uboreshaji wa vile vituo vya afya ambavyo tunasema ili sasa ifike mahali kule Karatu kwenye kituo cha afya upasuaji uweze kufanyika, ndio maana unasikia vile vituo zaidi ya 300 ambavyo sasa vinaenda kufanya hilo swala la upasuaji. Lakini kingine ni kuhakikisha upatikanaji wa dawa. Kuhakikisha upatikanaji wa dawa kwamba wakati wote dawa zinapatikana. Lakini ukija kwenye eneo la bima ya afya kwa wote, halitakuwa na effect sehemu moja. Unaposema unakuwa na bima ya afya kwa watu wote, maana yake mwisho wa siku unapozungumzia huduma ya wazee bure, huduma ya watoto bure, huduma ya kina mama bure, tayari inakuwa imekuwa covered. Ikiwa covered eneo hilo, maana yake ni nini? Maana yake serikali itajitoa sasa kwenye eneo la kupeleka fedha za kila siku kwenye vituo vyetu, kwa sababu vitaweza kurotate zenyewe. Fedha nyingi sasa zitaenda kwenye infrastructure, ambazo zile infrastructure zitashuka sasa chini, ambazo sasa zitaenda kuondoa tatizo ambao mheshimiwa mbunge umeainisha. Mimi nikwambie mheshimiwa, Roma haikujengwa kwa siku moja. Na sisi kwenye eneo hili la afya unaona progress. Tumetoka kwenye kupeleka asilimia 98 ya watu wanaenda nje, wanaenda kutibiwa nje wenye matatizo yale makubwa. Leo asilimia 95 wanatibiwa ndani ya Tanzania. Tumetoka kwamba sisi ndio tunaenda nje kuwatibu watu wetu, sasa tuna nchi zaidi ya 18 zinakuja kutibu watu wao hapa Tanzania.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Paresa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, sijaridhika na hiyo commitment ya serikali, hivyo nashika shilingi na naomba kutoa hoja wabunge waniunge mkono.
Haya, hoja haijaungwa mkono.
Nyie kina mama nyie hamsemi.
Hoja ili ungwe mkono lazima mimi niwaone watu 10 wamesimama. Kwa hiyo sijawaona. Je, sabuni mko ngapi mliosimama? Mko wangapi mliosimama? Haya, asante sana. Mheshimiwa Musa Sima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ilikumbwa na janga la corona na tumetumia dawa nyingi sana zikiwemo dawa za asili kujikomboa kwenye hii hali, lakini pia imekuwa fursa ya kufanyika utafiti wa dawa ambazo zimetusaidia ikiwemo dawa inaitwa Fight Exponent. Dawa hii imebahatika kupata semina kwenye kamati yangu ya huduma za jamii. Imeonyesha namna ambavyo ina uwezo mkubwa wa kuimarisha kinga ya mwanadamu kwenye magonjwa mbalimbali, lakini imesajiliwa kama kirutubisho tiba. Sasa kuwa kirutubisho tiba maana yake inabaki kwenye eneo la uasili. Sasa nataka commitment ya serikali, na kama mkemia amethibitisha kwamba inafaa kuwa dawa ambayo inaweza kuwasaidia watu wote kwenye mambo mengine, nahitaji commitment ya serikali. Kwa nini sasa tusitumie fursa hii kwenye dawa hizi ambazo zimefanyiwa utafiti na mkemia amekubali ziwe dawa kamili ambazo hazitakuwa na kodi na zitatolewa kwa gharama nafuu, kila Mtanzania aweze kuafford. Nilikuwa nataka tu hili Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ufafanuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa hoja hii. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kuhakikisha kwamba ana bidhaa ambayo kweli inaweza ikajibu matatizo yetu sisi wote. Swala hili nalifahamu na nimekuwa nikifuatilia sana mimi mwenyewe kwamba basi kama limeshatoka kwa mkemia wa serikali kwamba ni salama, inaweza ikatumika, inakuwa categorized kwamba ni nini. Hii imekuwa categorized kama food supplement Hatua inayofuata ili tuende kuwa na dawa tunayoitumia lazima TFDA au TMDA, taasisi yetu ile ya TMDA ipate wasilisho la kusubmit kwake ili na wenyewe wafanye kazi yao kisheria. Wakishamaliza wale tu, hii tayari sisi tunaitambua. Hasa nimewasiliana jana katika kikao changu cha kujiandaa na masuala haya, mkurugenzi wa TMDA anasema hajapokea hata hizo submission za kuomba ifanyiwe kazi na TMDA. Kwa hiyo commitment yangu ni kwamba mara baada ya bunge hili leo mimi nitoke naye mguu kwa mguu, akanipe vile vielelezo, nimpeleke TMDA, yuko ofisini kwangu ananisubiri. Tumalize tupone.
Asante sana.